Going to our first topic ambapo tunaongea kuhusu yani the appearance of people around us. Sitaki kusema dress codes kwa sababu it's not exactly about dress codes, it's just how someone appears. Mnakumbuka it was in the news just recently, or is it a few weeks back, ya kwamba Willy Mutunga alipropose ya kwamba it's fine for lawyers to wear studs and have dreadlocks and still carry out cases. Mnakumbuka, eh? So what's your opinion on that?
We should be given those rights and be just be yourself. That's you, and there's nobody to bother you about it.
I don't see why somebody can tell you you should not do this, you should not do this.
Hatuwezi expect ukiwa mtu kaa accountant uende tu kwa office ama manager ukiwa tu umevalia tu venye unataka, ukiwa tu na majeans ama tu mademu akiwa na zile manguo zenye ziko tight.
Si tights zinaenda kufanya kama ni accountancy, si tights, ni brains. It's your brains. So nikisema nitavaa studs ama nitaenda na tights kwa kufanya job, some of us, we don't work in offices. So if kama nafanya kazi mahali nafanya, I don't have to put on suits. I'm comfortable going to work with tights and it's my brains, si ati ni vile nimevaa or anything.
So if you had a court case, uende utafute lawyer, then upate kama kona dread, akona studs, akwambie nitakurepresent, you'd go ahead with it?
As long as it's good, yeah, I will.
Kwani kuna ubaya gani kwanza?
Hakuna ubaya na dreads.
You know, even being nude is a style by itself. So long as you are not affecting somebody. You know, a law becomes a law once you amend it. But kwa hiyo kesi ya Mutunga, kuvalia hiyo ni style yake. So long as this person or what is wearing is not affecting somebody.
If you say it's not important, mbona vile nani Sonko akienda parliament na studs na hizo madrelo zake anakatazwa, anaambiwa atoe ama shades if it's not important.
Ni kwa sababu kwa parliament wana rules.
The reason is
Surely Sonko anafanya mchezo kwa parliament, hata akivaa hizo studs, akivaa hizo shades, it's in a room. Why should you be putting on shades kwa parliament? And definitely kwa parliament kuna rules of dress codes.
na tena,
Now, when we go to the rules, now let's go to the rules kwa sababu umezi bring up. Why do we have laws na rules ambazo zina govern how institutions and the people in those institutions behave? For example, members of parliament hawezi wakaenda wakuwa wameng'ara ma t-shirt, eh? Kila chali ameshuka nywele alafu anasema yeye ni member of parliament. Kwa nini? Just look at all those institutions. Kwa nini basi tusi let go of all those rules, tuseme watu wakae venye wanataka?
Even in the parliament, there's a rule that says you should dress up with a coat and tie, with a jacket and a tie, and if you want to tell me umechukua nguo za spoti unaenda nayo kwa parliament and there's a rule there, which kind of person of you?
Okay, then in that case, in that same breath basi, ni sawa bado kwa lawyers kukuwa na dreadlocks na kuwa na studs?
Let me tell you.
Let me answer you.
Yes or no?
Yes, because they have that right. There's a right, but don't interfere with another person, another colleague of yours.
They have the right. So that applies to members of parliament also, because they are human beings na wako na right ya kuvaa venye wanataka.
No, but there's that you know that place is another world. Can you remember this?
It's like an office.
It's like an office where you can.
Just like I said,
So you are saying the court is not an office?
And the court is not an office. The court is not an office.
Kama mimi vile nimevalia, tuseme hapa tumeweka law fulani kwa gari, tukiingia hapa hakuna uingie na jacket, uingie na koti na suit. Then I come the way I'm dressed, automatically nimeenda against the law and I'm liable to punishment if there is.
Hello.
So kwa parliament ukisema ati Sonko asiende na bling blings na hakuna law inasema hivyo,
Ni kumuonea.
hiyo hajafanya makosa.
Just as a human being, ukikutana na karau, tuseme sasa it's everyone's right as a human being to dress how they want na to carry out how things the way they want to do it. So tuseme even in the armed forces we have the same. Our police officers can have dreadlocks, they can have studs. Na shida naye.
As long as he's carrying out his job.
Kukuwe na freedom.
Really?
Fanya kazi yako.
Utamchukulia serious?
Hakuna kitu kaa hiyo juu kama karao atakuwa hivyo, pia huyu jamaa anaweza tokezea tu akwambia mimi ni karao, mimi ni karao.
Kwanza ile kitu inatakikana umuulize iko wapi ID yako ya kazi.
Wewe mara ngapi umeshauliza?
Utauliza karao.
Wewe mara ngapi? Mpaka saizi.
Hakunanga time ya kuuliza hivyo.
Nilimuuliza afande, nimefanya nini?
Si alikuwa na uniform.
Na ID, ulimwitisha ID.
Na alikuwa na uniform na nilikuwa
Alikuwa na
Bas.
nimejua.
Bas.
By the way,
Kwa hivyo hiyo
yeah.
by the way,
mambo yako kusema kuitisha ID hiyo haiko.
Haiwezi kumake.
nakuulizaje, huu ni karao wa traffic.
Amevalia uniform.
Uniform.
Utamwitisha ID?
Na unaona anasimamisha magari, anasimama.
Utamwitisha na unaona amejitambulisha.
Unaona amejitambulisha hivi.
For one, hata shule ndio unasikia huyu mwanafunzi ama a certain school iko na uniform yake. Ndio sasa wakienda kwa michezo wanatambulika. There is a rule governing the armed forces.
The police law.
No, the police law wako na ile rules zao.
Wacha hata dreads.
Ni sawa sawa.
Karao mgani utamwona na nywele kama hiyo ya JB?
Okay.
Wacha hivyo, wacha hivyo.
Hiyo tu hiyo size.
Wako
Hiyo size.
Mi nafunga dread.
hata wenye wako na madredi.
Wapi?
Wako wa CID.
Wapi?
But they have them with a certain mission. Maybe kuna kitu wanafanya.
Mission, yeah.
Alright. But right now nataka muwatch a small clip nimewatengenezea ndo maoni yenu iendelee kutokelezea.
The origin of black robes worn by advocates in court is in medieval England, where men wore the tunic as a sign that they were learning. Advocates are supposed to be robed when they go to the High Court and when they go to the Court of Appeal to argue matters. However, some judges have relaxed the rules so that for commercial matters, judges don't insist on advocates being in their robes. Having the advocates' robes or wigs change in modern times is a good thing. But I will not myself argue for the wholesome removal of dress altogether from the advocates' profession. Of course, we need to look at how we can allow the distinction between the lawyers and the members of the public and the bench, the judges, to remain. There will be some opposition from members of the bar who have been in the profession for quite some time. But I believe once their concerns are addressed, for example, insisting on an alternative form of dress, I think to maintain the standards of the profession and to maintain uniformity, I believe we can come to a consensus.
Kuna methali inasemanga mwacha mila ni mtumwa. So kama polisi, kama ukiajiriwa polisi ulipata tu akivaa uniform, fuata tu hiyo. Kama ukienda job ulipata akivaa vizuri, fuata tu hiyo. Kama wako na dreads usieke. Na hiyo iishie tu hapo.
Isipokuwa yule mmoja. Sisi wote we are accepting, we just embrace people, kuwe na dreadlocks, kuwe na studs. We don't have any preconceived idea of how they should look. Kila mtu hapa kwa hii matatu apart from you, tuko sawa na hiyo yote.
So long as dress how you want to dress, and so long as you are not going against the God's rule. Haina shida.
Limutunga akakuja saa hizi anakurepresent as your lawyer. Akiwa na hiyo stud na akuwa na dreads, utamwambia hapana, mi vile unakaa hapana, mi huwezi represent. No, kwa sababu naangalia brains, huyo ni mtu atakutoa kwa hiyo shida. Hata kama ulikuwa umefanya hiyo makosa, anaweza kutetea ionekane ai, hapana, huyu mdem ni innocent sana.
They are redesigning the gown. Na pia it's open to the public. You can go there na upeane useme hiyo na hiyo napenda hiyo, maybe to change hapa na pale.
Yeah, in fact I was there yesterday. Design moja nikamwambia that's fine.
So how many people are planning to get involved in that?
Whether we go there, we start giving our own opinion, nothing is going to
At the end of the day ako na idea kile anataka.
Kuna idea yake.
Idea.
Hata ukienda pale useme watu wavae jeans, at the end of the day ako na idea ya kile anataka wavae.
Idea yake.
So your idea will not be of any help.
He's cleaning up the whole thing na analeta vitu mpya. So we should just give him a go ahead and see what he's going to do. Tuone, and then we'll start from there tuone.
Why don't we also to bend rules kidogo hapo, tuache students wavae home clothes, eh?
No.
Ati wavae nini?
Kawaida clothes na nguo za kawaida.
Hebu uliza.
Yeah.
Ati za kawaida.
Because it's not, tunasema kenye wavae haijalishi, bora ako na akili.
Avae nguo za kawaida.
Yeah, na waende na dreadlocks.
Hebu nikuulize,
No,
Na watoboe hata.
mimi niko hapa. Niko mwalimu wa primary. Nyinyi ni wanafunzi wangu. Wewe umevalia venye umevalia, huyu amevalia venye amevalia. Tuende kwa michezo. Nitajuaje wanafunzi wangu?
yeah.
Yeah? I should know my shapes, whom I'm taking care of.
And you know,
Sticker.
Eh.
uniform iko pale kututoshanisha.
Iweko wapi hiyo sticker?
Now imagine mimi I'm from a poor background and you, hey, mazee, maparo wako ni masonko vi serious. Sasa tukianza kusema kila mtu akamvila nataka, si mimi nitashindwa hata kusoma kwa sababu naona lifestyle yangu si kama ya Miriam.
But si huyo wewe either umekuja from a high class or low class, uko na right yako kuvaa venye unataka.
Fine, niko na right yangu kuvaa vile nataka, but hiyo ina affect mtu mwingine. We said you dress vile haita affect mtu mwingine.
Ah, nao ni watoto wako under 18 years, wanapatiwa nini, wa decide aje? Waache wakimaliza shule, unaweza decide kama ni dreadlocks ama ni nini, hiyo design yako, lakini hapo ni wadogo, tuwachunge bado.
Na kama ni mzazi na unataka mtoto wako akuwe na dreadlocks?
No, that's where rules comes in. There must be rules.
There must be rules. Na unasema ubiwa waende kwa court wavae vile wanataka.
Hakuna rules.
Hii rule yenu pia ni ya kigeugeu tu.
Wait a minute, hawavai vile wanataka.
Ni venye inatakikana.
Bado inachenjiwa and they'll have a similar dress code.
Then why don't we change things in our schools also? In that case.
No, let me tell you, I don't know.
Even if we change things in our school, we can have some similar thing, even if kama hata kama si hiyo uniform ati checked ama wanavaa tai nini, hapana, inaweza chenjiwa, but it's a similar thing.
Na universities?
University, I think those people are adults, and the issue of uniformity should not arise.
There must be a law governing the dressing.
In the university?
In the universities. Why? I'm a student. You are a student. You come to that class wearing a miniskirt. There is a teacher there. I am just next to you. Will I concentrate? My mind will be captured according to how you are dressed.
Okay. For now, let's go to the streets tupate maoni mengine huko. Then we'll be right back.
I think we should just remain with the current dress code in terms of what? In terms of decency and officially.
I think ni mtu aende venye anajisikia, avae venye anataka, lakini isiwe too much. Unajua kuna ile kupita mpaka.
We definitely need to move from the colonial times, colonial wigs and what have you, get our own dress code and do something that won't look like we are jokers in court.
The new constitution is there for everybody. Everybody knows what is right to be done. So dressing may not change anything.
There are no people who come in short skirts or dreads or funny, funny looking kind of. So I think it should remain.
Hayo ndio maoni ya watu kwa streets. We're going for a short break now. I'll be right back.